Bodi ya Filamu leo tupo hapa kuweza kuongea na waandishi wa miswada namna gani bora ambayo tunaweza tukaelekezana ili waweze kuweza kufanya kazi zao katika ubora zaidi na kuweza kuzifikisha mbali nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo wanakutana nayo waandishi wengi wa miswada, hasa katika namna gani ya kuandaa mswada katika hali ya ufundi na kuweza kufanikisha kuweza kupeleka mswada wake katika soko la kibiashara. Changamoto ambazo nimekuwa nakutana nazo kubwa, jambo la kwanza, waandishi wengi wa miswada hawaandiki miswada kwanza awali kwa kutumia treatment. Treatment ni mtiririko wa matukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabla ya uandishi wa script, ambayo inakuwa inampa follow up mwandishi wa kujua baada ya tukio fulani ni tukio gani litafuata. Na treatment kabla haijaandaliwa lazima uwe na synopsis. Synopsis ni story kwa ufupi kuhusiana na mchezo wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kulingana na takwa la kisheria la kuweza kukabidhi script katika ofisi za Bodi ya Filamu kwa kuweza kupitiwa, changamoto zote hizo zimekuwa zinaainishwa na maafisa kutoka hapa na namna bora gani ya kuweza kumake sure kwamba hii miswada inaweza ikafika mbali na kuwafanya kubadilisha maisha yao. Hivyo tutapitia hatua moja baada ya nyingine kwa siku ya leo, na tutakuwa na waandishi kuweza kujua ni changamoto gani wanazozipitia na Bodi ya Filamu ni namna gani inajitoa kwao kuweza kufanikisha kwamba hizi changamoto zote inazipunguza ama zinapotea kabisa. Kama tunavyojua, ni rahisi sana kupata filamu mbovu katika mswada mzuri, lakini ni ngumu sana vile vile kuweza kupata filamu nzuri katika mswada mbovu. Jina langu naitwa Samuel Kitalula, ni afisa maendeleo ya filamu Bodi ya Filamu Tanzania kutoka idara ya maendeleo ya filamu chini ya kitengo cha utayarishaji wa filamu. Leo hii niko hapa kuzungumzia changamoto ambazo huwa nakumbana nazo wakati nikiwa napitia maombi ya vibali vya utayarishaji katika filamu za ndani, hasa pale pindi zinapokuwa zinakusanywa script kwa ajili ya kupitia na kuweza kutolewa kibali. Changamoto nyingi ambazo unakutana nazo katika maombi haya, especially katika miswada ninayokuwa naipitia, wadau wengi wamekuwa na changamoto ya kukosa connection ya story. Yaani unakuta story inavyoanza mwanzo na inavyoisha kunakuwa hakuna link pale katikati. Na hii inatokana na sababu nyingi sana sana, kwa sababu katika uandishi wa mswada kuna baadhi ya hatua ambazo unatakiwa kuzipitia kabla ya kuanza kuandika mswada wako, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwanza unajua historia ya wale watu ambao unawaandika katika mchezo wako. Historia yao pia inaweza kukupa mwanga wa wewe kama mwandishi kujua ni namna gani unaweza ukalink matukio yako katika mtiririko ulio sahihi na bora. Na kitu kingine pia ambacho wadau wengi wamekuwa wanakutana ni changamoto ni kwamba ukiachana kuto kujua historia ya karakta wanaowatumia katika miswada yao, pia wanakuwa hawana mtiririko mzuri wa matukio kuanzia mwanzo na kati na mwisho. Na hii ni kulingana na kukosa ule mfumo sahihi wa namna gani wa kuigawa script katika pande tatu, kwamba unapokuwa unaanza script yako katika hatua za mwanzo, zile dakika za mwanzo, ni vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa kuwepo, na unapofika hatua ya kati, katikati ya mchezo wako, ni mambo gani ambayo yanatakiwa kuonekana wakati wa mchezo wako, na pia tunapokuwa tunamaliza mwisho ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuonekana. Sasa haya ni masomo ambayo huwa yanatolewa kiufundi kabisa na wataalamu wa filamu ambao wanakuonyesha dhahiri shairi ni namna gani unaweza ukapitia hizi hatua kulingana na hesabu zinazokuwa zina calculatiwa mathematically katika namna bora ya kufanya mchezo wako uendane na matukio pamoja na pace. Na kitu kingine pia nachokutana nacho kikubwa katika miswada, wengi wanakuwa wanaleta shooting script, kwa sababu shooting script na script kama screenplay pamoja na stories, hivi ni vitu vitatu tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta katika mswada mtu baada ya kuleta script anakuletea story script, mwingine anakuletea shooting script. Kwa unakosa mtiririko mzuri wa matukio kwa sababu unakuta amechanganya shots, kachanganya set, kachanganya masuala ya props ndani ya script moja. Kwa hiyo hii changamoto ambayo inakuwa inatokea mara kwa mara ni kwa wadau wengi sana ambao wanakuwa wanaleta script. Hivyo bodi kama ya Filamu Tanzania tumekuwa na madarasa ambayo tunatoa kila wiki ndani ya siku mbili. Maana yake ni kuanzia Jumatatu huwa tunatoa kuanzia saa 4 asubuhi pamoja na Ijumaa.
Haya madarasa yote ni katika kulenga namna gani bora ya kuwawezesha hawa wadau kuweza kufikia ubora wa kimataifa wa uandishi wa miswada. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa rai sana kwa wadau ambao wanatamani kujifunza, wakipata nafasi hii wasisite kufika Bodi ya Filamu, wakapata ujuzi huu, wakapata maarifa haya, na tukaona namna gani bora ya kuweza kuibeba sekta yetu ya filamu Tanzania kuipeleka kimataifa zaidi. Asante sana, nashukuru.